Takriban kilomita 300 kusini mwa jiji la Tehran alizaliwa mtoto, hiyo ni mwaka 1902, ambaye akiwa na umri mdogo baba yake akauawa. Ndugu pamoja na jamii kwa ujumla ikawa inamkumbusha kuwa aliyemuua baba yako ni mtawala, Mfalme Reza Shah Pahlavi. Mtoto huyo ni Ruhollah Musavi Khomeini. Na ili kuisafisha dunia kutoka kwenye udhalimu na unyama kama aliyofanyiwa baba yake, akatumia muda mwingi kujifunza elimu ya Kiislamu. Akafunzwa, akafunzika na akawa mula, yaani mwalimu. Na baadaye akawa ayatola, yaani mtawala mkuu. Ukiongelea Irani kwa sasa, hii sura haikwepeki. Anaitwa Ayatola Ali Khamenei au Mula, mtawala aliyefuata nyendo za somo wake Ayatola Khomeini, aliyelijenga taifa hilo na kuwa na nguvu kiulinzi na kiuchumi. Irani iliwezaje kujiimarisha? Na washirika wake katika vita wana msaada gani? Na labda unapenda pia kujua kwa nini Marekani ina uhasama sana na Iran huku ikiipenda sana Israel. Twende kazi. Mwaka 1941 Adolf Hitler wa Ujerumani alikuwa anachukiwa na wengi na kupendwa na wale waliozikubali sera zake. Mmoja kati ya viongozi walioshindwa kabisa kuficha hisia zao kwamba wanamkubali sana Hitler ni Reza Shah Pahlavi, mtawala wa Iran. Mataifa mengi yakamjia juu, wakataka utawala wake pamoja na familia nzima kung'oka. Shah akaona moto unazidi kuwaka na akaona bora ajiuzuru mapema kabla mambo hayajachacha. Akakimbilia uhamishoni Johannesburg, Afrika Kusini, na mwanaye Mohamed Reza Shah Pahlavi akachukua nafasi yake. Kijana Shah alichukua ufalme akiwa na umri wa miaka 21 tu, na utawala wake ulianza katika hali ngumu ya kisiasa na kiuchumi kutokana na vita vya pili vya dunia. Mohamed Shah alipoingia tu akafanya mabadiliko, akajenga urafiki na Marekani na Wamarekani wakafurahia, kwani waliwapa wa Iran silaha na wao wakachukua mafuta. Nice deal. Tehran kulikuwa kuna maafisa wengi sana wa jeshi la Marekani ambao walikuwa wanatoa mafunzo na kuamua mipango ya kiusalama ya Iran. Shah alipata nafasi ya kuzuru mara kadhaa nchini Marekani na kujionea maendeleo mbalimbali, na akatamani sana miradi aliyoiona huko Marekani aianzishe nchini kwake ili inyanyue uchumi wa wananchi wake. Baadaye Mohamed Shah pia akataka nchi yake ifanane na magharibi kiutamaduni. Miaka ya 60 na 70 akaanzisha kitu kinaitwa White Revolution, mapinduzi yaliyoruhusu mambo mengi ikiwemo kuwapa wananchi uhuru. Wanawake waliruhusiwa kutofunika nywele zao kama awali na wakapewa nafasi kushiriki siasa. Lakini pia feudalism, ukabaila ukakomeshwa, ardhi ikarudishwa kwa wananchi ili wajiamulie wenyewe jinsi ya kuitumia. Maamuzi hayo yalisababisha mgogoro mkubwa kati ya serikali ya Iran na makundi ya kidini na kijamii. Wakati huo huo, Khomeini alikuwa ameshaanza kuaminika na watu, ana kijiji chake. Ufahamu wake mkubwa kuhusu dini ya Kiislamu ulimfanya aitwe Mula na ulamaa. Akawa na kundi kubwa la wafuasi ambao hawakupendezwa na jinsi Iran inavyoendeshwa. Shah alitumia njia mbalimbali kuaminisha umma kuwa anaheshimu nafasi ya dini katika maendeleo ya nchi. Akawa anaenda hija pamoja na kuwatumia viongozi wa dini kwenye matukio mbalimbali ya kiserikali. Lakini ilipofika mwaka 1979 maji yakazidi unga. Utawala wa Shah ukatuhumiwa kutumia mabavu kiasi cha kuchochea maandamano makubwa yaliyoongozwa na wafuasi wa Ruhollah Khomeini. Shah alilazimika kuihama nchi na enzi za Pahlavi zikafika mwisho. Baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979, Iran iligeuzwa kuwa jamhuri ya Kiislamu chini ya uongozi wa kidini na Ruhollah Khomeini akaitwa Ayatollah, jina la heshima analopewa kiongozi mkuu wa kidini nchini humo. Khomeini alianzisha mfumo wa utawala wa wataalamu wa dini.
Wakati jirani yake Saddam Hussein wa Iraq akaona kuanguka kwa utawala wa Pahlavi nchini Iran ni fursa kwake. Mwaka 1980 akaivamia rasmi Iran akiwa na lengo la kuchukua baadhi ya maeneo yenye mafuta, lakini pia kuangusha utawala wa Khomeini. Aliamini kuwa uwepo wao ni tishio kwa utawala wake, kwani Iraq pia kuna Washia wengi ambao wangeweza kuungana na kumtoa madarakani. Vita hiyo ya Iran na Iraq ilianza mwaka 1980 mpaka 1988 na Iraq haikushinda, kwani waliichukulia poa Iran na nguvu yake ya kivita na jinsi wanavyoweza kujimobilize na kupambana. Khomeini alipofariki mwaka 1989, mtu wake wa karibu Ayatollah Ali Khamenei akachukua nafasi yake. Utawala wake umeona Iran ikipitia mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, ikiwa ni pamoja na mgogoro wa kiuchumi kutokana na vikwazo vya kimataifa, maandamano ya mara kwa mara kama vile mwaka 2009, 2019 na 2022, na sera za kigeni zinazolenga kuimarisha ushawishi wa Iran Mashariki ya Kati. Marais mbalimbali wamechukua madaraka chini ya uongozi wake, ikiwa ni pamoja na Hassan Rouhani aliyesisitiza diplomasia hasa kupitia makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 JCPOA, na Ibrahim Raisi aliyeaga dunia katika ajali ya helikopta mnamo Mei mwaka 2024. Utawala wa Iran tangu 1979 umekuwa chini ya mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu, ambapo kiongozi wa juu kabisa ana mamlaka ya juu zaidi na rais na bunge huchaguliwa, lakini wako chini ya usimamizi wa mamlaka ya kidini. Mgogoro wa mara kwa mara kati ya wafuasi wa mageuzi na wahafidhina umeunda siasa za Iran, pamoja na mivutano ya kijamii kuhusu masuala kama haki za wanawake, kwa mfano maandamano ya Mahsa Amini ya mwaka 2022. Kwa hiyo swali la kwanza ukiuliza uhusiano wa Marekani na Iran ulikuwaje miaka ya nyuma, nitasema walisaidiana na walishirikiana na walifaidiana. Mwaka 1957 wakati Shah anataka kuanzisha mpango wa nishati ya nyuklia, Rais wa Marekani Dwight Eisenhower alitoa sapoti kwa Iran na wakasaini mkataba wa makubaliano ya kutumia nishati ya nyuklia kwa maendeleo ya binadamu. Na hata muongo mmoja baadaye, Marekani iliipatia Iran madini ya uranium pamoja na mtambo wa nyuklia, nuclear reactor. Mwaka 1980 baada ya mapinduzi ya Kiislamu, Marekani ilikata mahusiano na Iran. Wanafunzi wa Kiirani waliuvamia ubalozi wa Marekani jijini Tehran na kuwateka wa Marekani 52 kwa siku 444.
The American embassy in Tehran is in the hands of Muslim students tonight.
Marekani na Ayatollah Khomeini zikawa haziivi. Ikabidi Marekani iungane na Saddam Hussein wa Iraq kuivamia Iran. Vita hiyo ambayo ilidumu kwa miaka 8, mwaka huo huo 1988 Julai 8, Marekani kwa kutumia meli yake ya kivita iliitungua ndege ya abiria ya Iran, Iran Air Flight 655 iliyokuwa ikielekea Dubai. Watu wote 299 waliokuwa kwenye ndege hiyo walikufa. Uhasama ukazidi kuwa mkubwa. Miaka ya 95 Marekani iliwekea vikwazo Iran, na hata baada ya shambulio la Septemba 11, yani Septemba 11 mwaka 2001, maelewano yalikuwa ni ya kutafuta kwa tochi. Ilipofika mwaka 2013 kwenda mpaka 2015, Rais Obama wa Marekani alifanya mazungumzo na Iran ili Marekani iipunguzie Iran vikwazo. Iran ikakubali kusaini makubaliano yaliyo limit matumizi ya nyuklia ya Iran, makubaliano yaliyoitwa Joint Comprehensive Plan of Action JCPOA. Mwaka 2018 Donald Trump aliondoa Marekani kwenye makubaliano aliyoyafanya Obama. Iran kwa hasira ikaanza kuzalisha kwa wingi nishati ya nyuklia kiasi kwamba matumizi ya madini ya uranium yalipoongezeka, Marekani ikaona hii ni hatari, ikaanza kupanga mpango wa kuipunguzia nguvu Iran. Na mwaka 2020 tukaona viongozi wa ngazi ya juu wa Iran wakauawa. Ilipofika Machi 2025, Trump alimwandikia barua Ayatollah Khamenei yenye masharti mapya ikiwemo kusitisha mpango wake wa nyuklia. Trump akampa siku 60 aifanyie kazi. Khamenei Akaikataa. Mahusiano yakazidi kuchacha hapo. Duru zinasema kuwa baada ya Ayatollah Khamenei kuikataa barua ya Trump, Marekani ikafikiria njia ya kuvilipua vituo vya nyuklia vya Iran. Ikaona ikienda moja kwa moja inaweza kuanzisha vita ya tatu ya dunia. Basi wanazuoni wanasema Marekani ikaishawishi Israeli ishambulie Iran. Ingawa taarifa rasmi, Marekani ilikanusha kuhusika na Israeli kuichokoza Iran. Basi baada ya muda tukaona Marekani ikatumia ndege zake aina ya B2 bomba ikalipua vituo vitatu vya nyuklia vya Iran. Ingawa duru pia zinasema vituo hivyo havijasambaratishwa kabisa kama ambavyo Marekani inadai, na duru zikaongeza kuwa Iran ilihamisha mitambo ya nyuklia pamoja na uranium masaa kadhaa kabla ya Marekani kulipua maeneo hayo nyeti. Ukiuliza swali la pili kwamba kwa nini Marekani inaipenda sana Israel, basi nitakwambia sababu ni nyingi, ikiwemo za kihistoria na kimkakati. Mwaka 1948 wakati taifa la Israeli linaanzishwa, Marekani ilikuwa ya kwanza kuitambua Israeli, kwani iliona Israeli ni eneo la kimkakati ambalo Marekani ililipigia hesabu kwa miaka mingi, wakijua kwamba wanahitaji mshirika wa karibu sana Mashariki ya Kati. Marekani alifahamu fika kwamba akiibeba Israeli, akiendana sawa na Israeli, basi meli zake za kivita zitapiga kambi pwani ya Israeli bila shida yoyote, na itaweza kuongeza ushawishi wake kwa mataifa ya Mashariki ya Kati kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo Marekani inavyoendelea kujenga ukaribu na Israeli wakishirikiana kiuchumi na kiteknolojia ni kwa sababu za kimaslahi. Swali la tatu unaweza kuuliza, Iran inajiamini vipi? Basi nitakwambia kwa kifupi tu. Kwanza, kijiografia. Ni ngumu sana kuivamia nchi hiyo kwa ardhi. Kaskazini kuna ziwa Caspian, kusini kuna maji na magharibi inapakana na Iraq. Na kwenye mpaka huo kuna milima mikubwa ambayo ni ngumu sana kwa vyombo vya kijeshi kupanda. Lakini pili, Iran imejiimarisha kwenye makundi ya wapiganaji wanaoiona Iran kuwa ni mkombozi wao, na yeyote anayetishia Iran basi anakuwa ni adui yao. Makundi kama Hezbollah, Lebanon, Houthi wa Yemen na Hamas wa Palestina yamekuwa yakipewa silaha na misaada mingine kutoka Iran tangu mapambano yao yaanze, na tunaona kwa namna yake wanafanikiwa. Houthi kwa sasa wanatawala theluthi moja ya nchi nzima ya Yemen, sio mchezo, wakidhibiti miji muhimu ukiwemo mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Hezbollah nao wana influence yao kisiasa ndani ya Lebanon, na Hamas pia tunashuhudia wakiipigania ardhi ya Palestina bila kuchoka. Kubwa zaidi ni kwamba Iran ina mitambo ya nyuklia ambayo haijawekwa wazi duniani, imefichwa kwa siri, na hicho ndicho ambacho kinaifanya Marekani na mataifa mengine yazidi kuumiza kichwa. Huyu bwana ana nguvu kiasi gani? Ndio maana muda mwingine Marekani ni kama ina test kuona kama Iran itarudisha majibu na kupima uwezo wao. Kwa kifupi, dunia iko vitani, nchi nyingi ziko vitani, ila hazipigani moja kwa moja. Vita za miaka hii zinapigwa kupitia mlango wa nyuma, vinatengenezwa vikundi, vinapewa silaha, vinaenda kupigana. Kwa upande mwingine, Marekani inapambana kwa nguvu zote kuwa na mamlaka, ushawishi na udhibiti mkubwa juu ya mataifa mengine kwa njia za kiuchumi, kijeshi, kiutamaduni na kisiasa. Kitaalamu hii inaitwa hegemony, kwa Kigiriki hegemonia. Iran hawataki kuwa chini ya mwamvuli huo. Iran inasema kama ambavyo Alexander the Great aliitaka kuitawala dunia na akashindwa, Marekani itasubiri sana. Nite MCSHONDELIVE.